Ni kupata falsafa yake muhimu. Anaendelea tena Ahmad anasema kwamba katika mali hizo mayatima, maskini na Waislamu wapya wenye hali ndogo walio wa Ahmadiyya pia watakuwa na haki, na itajuzu kuikuza mali hiyo kwa njia ya biashara, inaweza kuwa invested. Msidhani ya kwamba hayo ndio mambo yasiyowezekana, bali ndiyo matakwa ya yule mweza aliye mfalme wa ardhi na mbingu. Sina wasiwasi ya kwamba mali hizo zitakusanyikaje na kwamba jumuiya hiyo itapatikanaje ambayo kwa jazba ya uaminifu itajitolea muhanga kufanya kazi hii kubwa, bali nina kiherehere au nina shauku ya kwamba baada au nina wasiwasi kwamba baada ya zama zetu wale watu, yani nina hofu tuseme kwamba baada ya zama zetu wale watu watakaoachiwa usimamizi wa mali hizo wasije wakateleza kwa kuona wingi wa mali na wakaipenda dunia. Hivyo naomba ya kwamba daima jumuiya hii iendelee kuwa ya wale waaminifu watakaotumikia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Naam, itajuzu wapewe posho kama msaada wale wasio na mapato yoyote ambao watakayekuwa wanatumika katika mfuko huu. Sharti la tatu anasema ni kwamba mwenye kuzikwa makaburini humo awe mtawa na ajiepushe na yaliyoharamishwa, wala asifanye ushirikina wala mambo yoyote yaliyo bidaa, awe Muislamu mkweli na safi. Nne, kila mtu mwema asiye na milki yoyote, yani asiyekuwa na mali yoyote, asiyeweza kutoa mali, ikiwa itathibitika kwamba alijitoa wakfu maisha yake kwa kuitumikia dini, naye alikuwa ni mwema, anaweza pia kuzikwa katika makaburi hayo. Kwa hiyo ukosefu wa rasilimali sio kigezo. Rasilimali ya kiroho maadamu ipo, hiyo pia itamfanya mtu awe qualified, awe mwenye kustahiki kuzikwa kwenye makaburi hayo. Kwa hiyo anasema kwamba kila mmoja anayetaka kufanya wasia sawa na masharti yaliyotajwa hapo juu, wasia wake utatekelezwa baada ya kifo chake. Sio yuko mzima sema bwana nikajengee nyumba pale kaburini, Akoziki sasa kwa kuwa sijafa mwekee nyumba pale, nikifa ndo naitumbukizwa. Anasema kila mmoja anayetaka kufanya wasia sawa na masharti yaliyotajwa hapo juu, wasia wake utatekelezwa baada ya kifo chake, lakini itamlazimu kuandika wasia na kumkabidhi msimamizi aliyewekwa kwa kuhudumia, na pia wasia huu uenezwe kwa kupigwa chapa, kwa sababu mara nyingi kuandika wasia wakati wa kukurubia kifo huwa vigumu, na kwa kuwa siku za ishara za kimbinguni na mabalaa zinakaribia, kwa hiyo mwenye kuandika wasia katika wakati kama huu ana daraja kubwa, ambaye anaandika wasia katika hali ya amani, na yule mfanya wasia ambaye mali yake itadumu kusaidia, thawabu yake naye itadumu na itakuwa kama sadaka, sadaqatul jaria, sadaka inayoendelea dawamu. Pili, kila mmoja aishie mahali pengine mbali na Qadian, ambapo ndio mji mkuu wakati huo, katika sehemu fulani ya nchi hii, naye anafuata masharti hayo hapo juu. Warithi wake wanapaswa kuleta maiti yake baada ya kifo chake ndani ya sanduku, na kama mmoja wapo akifariki kabla makaburi hajakamilika, yaani kabla ya kutengeneza daraja na kadhalika, basi mwenye kuzikwa makaburini humo sawa na pasharti apaswa azikwe ndani ya sanduku pale alipofia. Na kisha baada ya mambo yote kuhusu makaburini kuwa tayari, maiti iletwe Qadian. Lakini yule aliyewahi kuzikwa bila kutiwa ndani ya sanduku haitapaswa kumfukua kaburini, aache tu humo. Ibainike kuwa Mwenyezi Mungu, sikilizeni kwa makini, ibainike kuwa Mwenyezi Mungu amekusudia kwamba waliokamilika kiimani wapate kuzikwa mahali pamoja, ili vizazi vijavyo viburudishe imani yao kwa kuona mahali pamoja, kwa kuwaona mahali pamoja, na ili kazi zao kubwa, yaani juhudi walizozitia katika shughuli zao za kidini zidumu kujulikana kwa watu. Hatimaye tuwaomba kwamba Mwenyezi Mungu amsaidie kila mwenye ikhlas yani mwenye uaminifu katika kazi hii, na kumtia jazba ya kiimani na kufanya mwisho wao uwe mwema. Amin. Dua hizi za Masihi aliyeahidiwa kila mmoja wetu mtakiwa azipate hizi. Dua ya nabii wa Mwenyezi Mungu si mchezo, kama ile aliomba kwa ajili ya kwenda kwenye jalsa salama. Dua muhimu sana. Anayekosa jalsa anakosa dua muhimu sana ambayo Sayyidina Ahmad aliombea mpaka mali riziki za dunia hizi ziongezeke. Wengine kwa sababu ya riziki anashindwa kwenda. Kumbe kuna dua ya nabii wa Mwenyezi Mungu ya kukuongezea wewe riziki ya kipato kwa kuhudhuria jalsa salama siku tatu. Mzingatie hili kuanzia jalsa inayokuja na hizi dua zingine katika kujiunga katika mfumo wa wasia. Anasema yamfaa kila mmoja miongoni mwa jumuiya yetu atakayepata maandiko haya kwamba ayaeneze baina ya marafiki zake na kuyatapakaza kadiri awezavyo na kuyahifadhi kwa ajili ya vizazi vyake vijavyo. Hata wapinzani nao wapashwe habari hizi kwa njia nzuri. Na onyesheni subira mtukanwapo na kila mwenye midomo michafu, na endeleeni kuomba dua. Onyesheni subira na kuomba dua wale wenye midomo michafu ya matusi wanaotutukana na kumtukana Masihi hiyo. Na mwito wetu wa mwisho ni kwamba sifa zote njema zinamhusu Mwenyezi Mungu, Mola wa walimwengu. Kuna tanabahi fulani aliyoitoa Sayyidina Ahmad Islam ambayo ni muhimu sana, ningependa kumalizia kwa hapa. Wengine anadhani kwamba sasa mimi bwana sema Ahmad sinatoa 1:16 inatosha hiyo. Inatosha hiyo. Lakini kumbe mambo mengine ni mambo ya kiofisi zaidi, lakini ningependa kusoma hii fungu hapo sehemu mwisho hapa. Sayyidina Ahmad anasema hivi: hayo ndio masharti ya lazima yaliyoandikwa hapo juu tangu sasa. Sikilizeni kwa makini sana, kama kuna yasinzia amshwe ili apate kuyasikiliza haya. Anasema tangu sasa yule tu atazikwa makaburini humu, yule tu atazikwa makaburini humu, yule tu atakayetimiza masharti haya. Inawezekana kwamba baadhi ya watu waliotawaliwa na dhana mbaya watupinge kwa sababu ya jambo hili na wafikirie mpango huu kwamba msingi wake ni shabaha za kibinafsi au wahesabu kuwa bidaa. Lakini kumbuka ya kuwa hizi ni kazi za Mwenyezi Mungu, sio bidaa. Yeye alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kafanya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Anasema lakini kumbuka ya kuwa hizi ni kazi za Mwenyezi Mungu, kufanya apendavyo. Bila shaka amekusudia. Sikilizeni hapo kwa makini, kama kuna mtu anafikiria mambo mengine huko nje, ayaweke ubongo wake hapo. Anasema bila shaka Mwenyezi Mungu amekusudia kuwapambanua wanafiki na waaminio kwa njia ya mpango huu. Mmepaelewa? Mmepasikia? Mmepaelewa? Ngoja niparudie. Anasema bila shaka Mwenyezi Mungu amekusudia kuwapambanua wanafiki na waaminio kwa njia ya mpango huu. Nasi twahisi ya kwamba wale ambao wakipata habari au watakaopata habari za mpango huu wa Mwenyezi Mungu watashughulika kutoa sehemu ya 10 ya milki yao bila kukawia katika njia ya Mwenyezi Mungu, bali kuonyesha jazba nyingi zaidi kuliko kiasi hicho. Hao wanapiga muhuri juu ya uaminifu wao. Uaminifu wao unakuwa umepata muhuri kwamba kweli hawa ni waaminifu. Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Je, watu wanadhani ya kwamba nitaridhika kwa kadri hii tu ya kuwa waseme kwamba tumeamini nao wasitahiniwe au bila kutahiniwa? Anaendelea kusema Sayyidina Ahmad, na mtihani huu si chochote, huu mtihani wa kutoa mali ya wasia. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walitahiniwa kutoa hata uhai wao, nao wakajitolea na wakauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu, na hata wakauawa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Basi fikra hii ya kuwa kwa nini watu wote kwa jumla wasiruhusiwe kuzikwa makaburini humu bila masharti ni mbali namna gani na uhakika wenyewe. Kama hiyo ndiyo sawa, kwa nini basi Mwenyezi Mungu aliweka msingi wa mtihani katika kila zama? Anasema kama hiyo ndiyo sawa, kwa nini basi Mwenyezi Mungu aliweka msingi wa mtihani katika kila zama? Alitaka katika kila zama kwamba awapambanue wabaya na wema. Kwa hiyo sasa pia amefanya vivyo hivyo. Katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu aliweka pia mitihani midogo midogo. Kwa mfano, ilikuwa desturi ya kuwa mtu yeyote asishauriane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajatoa zawadi. Basi hilo nalo likawa jaribio kwa wanafiki. Tunatambua kwamba kwa njia ya mtihani wa wakati huu pia watapambanuka wenye ikhlasi ya hali ya juu, waliotanguliza kikwelikweli dini juu ya dunia mbali na watu wengine, na itathibitika kwamba wametimiza ahadi ya bayat na kudhihirisha ukweli wao. Sikilizeni, hakuna shaka kuwa mpango huu utakuwa mzito kwa wanafiki, nao wataaibika. Sikia, wanafiki na mfano wataaibika, na baada ya kufa wawe wanaume au wanawake, hawatazikwa, hawatapata nafasi ya kuzikwa makaburini humu. Alafu kasoma aya ambayo Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu kwa mara ya kwanza ameisoma kwa watu wanafiki. Anasema fi qulubihim maradun fazadahum Allahu maradan, mioni mwao mna maradhi na Mungu amewazidishia maradhi. Sura Baqara aya 11. Kwa hiyo ni hatari sana, sidhani ni jambo la kawaida. Alafu anasema Sayyidina Ahmad, lakini watanguliao katika habari hii watahesabiwa kweli, nao watadumu kupata rehema milele. Yani watakayotangulia, watakayoharakishia bila kusita kwenda kujiunga na mfumo wa wasia. Hatimaye kumbukwe pia kwamba siku za mabalaa zikaribu, na liko karibu tetemeko moja kali sana litakaloigeuza ardhi chini juu. Basi wale watakaohakikisha kuwa wametengana na dunia na kuthibitisha kwamba wametekeleza namna gani agizo langu, hao ndio waaminiwa wa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu, nao ndio watakaoandikwa katika daftari yake, ndani ya daftari lake kuwa watangulizi wa kwanza, sabiquna alawwalun. Nasema kweli kweli ya kwamba zama zikaribu ambapo mnafiki, ngoja nirudie hapa, panatisha sana. Nasema kweli kweli ya kwamba zama zikaribu ambapo mnafiki ambaye kwa kuipenda dunia akapuuza agizo hili. Agizo gani? Nani anajua jibu lake? Agizo gani ile tunasema hapo? Shekhe, ni agizo gani tunasema hapo? Agizo la wasia. Sikilizeni, nasema kweli kweli, sio uongo uongo. Nasema kweli kweli ya kwamba zama zikaribu ambapo mnafiki ambaye kwa kuipenda dunia akapuuza agizo hili atasema kwa masikitiko wakati wa kuadhibiwa kwamba laiti ningalitoa milki yangu yote au mali yangu, rasilimali yangu yote iwezaye kuhamishika na isiyoweza kuhamishika katika njia ya Mwenyezi Mungu na kusalimika katika adhabu hii. Angalieni na wapasheni habari ya adhabu iliyo karibu sana. Jikusanyieni masurufu haraka sana ili yawafae. Sitaki nichukue mali yoyote kutoka kwenu na kuifanya milki yangu, bali mtaitoa kwa anjuman 1 ya 10 ya mali yenu kwa kueneza dini, na mtapata maisha ya peponi. Ni wengi watakaoepa amri yangu, watakaoikwepa amri yangu kwa kuipenda dunia.
Lakini haraka sana watatengwa mbali na dunia. Ndipo wakati wa mwisho watasema hadha ma wa'ada ar-Rahman wa sadaqa al-mursalun, hayo ndiyo aliyoahidi Rahman na mitume walisema kweli. Sura 36 aya 53. Hii ni sauti inayotoka ya huzuni, mtu anasikitika na kuta kwamba adhabu ndio iko pale mbele, utafanya nini? Mlango umeshafungwa kurudi duniani. Salamu iwe kwa mfuatao mwongozo. Kwa hiyo mnaweza mkajionea wenyewe kwamba kuna umuhimu gani kwa muumini wa kweli fuata wa kujiunga katika mfumo huu wa wasia, na ndivyo tutakavyokuwa tumemsaidia mtume yule ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa ahadi ya kumwamini na kumsaidia kwa niaba yetu. Tunapofanya hivi tunaona kwamba tunakuwa tumefanya nini? Tumetimiza ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alishika na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ambaye Mwenyezi Mungu asema, je, nimeshuhudia? Asema naam, tumeshuhudia. Akasema basi na wewe pamoja nami pia nimeshuhudia. Kwa hiyo tukumbuke ahadi hii. Hii wasia, tutakapojiunga na mfumo wa wasia, tutakuwa tumepata thawabu kubwa sana na tutakuwa tumejikamilishia imani yetu, na tuepuke vishawishi vya shetani. Anasema bana, mali zote hizo. Hapana, kwa kila mmoja asome kitabu hichi chote halafu ajiunge na wasia, sababu sharti ya kujiunga ni lazima kwamba utakuwa umesoma kitabu hichi chote na kukielewa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.